Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania inatarajia kuzindua kampeni ya maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake pamoja na uhamasishaji wa upandaji miti sanjari na watu kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Hayo amesema mkuu wa taasisi hiyo Profesa Michael Ng'umbi wakati wa hafla iliyoandaliwa na uongozi wa wanafunzi ya kuaga wahitimu wa Astashahada, Stashahada na Shahada sambamba na kuwakaribisha wanafunzi wapya iliyofanyika katika ukumbi wa chuo hicho jijini Dar es Salaam.
Tunawasiliana na wenzetu wa Tume ya Uchaguzi tuone kama tunaweza kupata slot na sisi ya kushiriki kwenye kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura. Na hilo likifanikiwa, basi mtakuwa sehemu muhimu sana kwenye hiyo shughuli na itakuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 50. Hiyo niwaombe viongozi wa chuo, viongozi wa wanafunzi na wanafunzi kwa umoja wenu, tushirikiane. Tunaweza kuanza kwa kuleta maoni ya namna ambavyo shughuli hii inaweza kufanyika. Ni shughuli ya muda mrefu kuanzia Januari mpaka Agosti. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaweza kufanya.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa taasisi ya taaluma, utafiti na ushauri Dr. Hamis Machangu, amewakumbusha wahitimu hao na wanafunzi wageni kuwa kuacha maisha ya kuiga, badala yake elimu walioipata iwaelimishe wao ili mabadiliko hayo yazae matunda kwa Watanzania wote.
Lakini usipokuwa mwadilifu hutafanikiwa, utapata changamoto nyingi. Unaona, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa wewe uwe mwadilifu. Hata haya mitihani tumeambiwa hapa, kuna mambo ya wakati fulani ya hata kucheat kwenye mitihani. Kwa nini uingie kucheat? Usicheat, huo sio uadilifu. Na tunapokuwa tuna produce watu ambao sio waadilifu, kuna madhara makubwa sana huko mbele. Sisi walimu na nyewe wengine, inawezekana pia na nyewe wengine, wengi wenu ni walimu pia. Madhara yanakuja polepole, lakini madhara haya ni makubwa mno ya polepole kuliko hata hayo ambayo tunafikiria kutoka kwa hao madaktari ambao yatakuja haraka haraka. Kwa hiyo tujiepushe sana na mambo ya udanganyifu, tuwe waadilifu, na kwa kuwa waadilifu tutakuwa watu wema, tutafanikiwa katika mambo yetu yote tunayotaka kuyafanya.
Kwa upande wa serikali ya wanafunzi akiwemo Rais Pomoka na makamu wake Saumu Muhina wamesema kuwa watakuwa mstari wa mbele kuhamasisha vijana kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu sambamba na utunzaji wa mazingira, lengo likiwa ni kuhakikisha malengo ya taifa yanafikiwa ifikapo mwaka 2030.
Leo tupo katika hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza mwaka 2024-2025 pamoja na kuwaaga wanafunzi wa ODL wanaohitimu mafunzo yao mwaka 2024-2025. Niwatakie maisha mema huko waendako, lakini wakawe na maadili mema. Lakini pia kwa wanafunzi ambao wapo chuoni wafuate sheria zote za chuo na wadumishe lengo la kuja chuoni hapo.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais. Uchaguzi huu ni sehemu ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Kama rais, ninatoa rai kwa wanafunzi wenzangu kwamba tushiriki uchaguzi huu kwa pamoja ili tukajenge msingi wa nchi yetu kwa chagua wabunge, kwa chagua madiwani na kumchagua mheshimiwa rais.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.